Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na project yenu ya TNC kama Temba, Nature na Chege. Kutoka TMK mpaka TNC imekuwaje? Tuanzie hapo.
Kuna mabadiliko tu. Mabadiliko na jinsi ya kukaa pamoja na fikra zetu zinasema hivyo. Sababu ukiangalia katika kuu lazima kadri siku zinavyozidi kwenda lazima kuwa na mabadiliko. Hiyo iko hadi Ulaya iko hivyo hivyo.
Sawa, na project yenu ya TNC inatoka lini?
Muda sio mrefu, nafikiri takriban sasa hivi kama wiki 2 nadhani, kabla ya mwezi wa Ramadhani.
Sawa, tunaona mmechagua kufanya na producer P-Funk Majani. Maproducer wapo wengi sana Bongo na wanafanya vizuri. Kwa nini imekuwa P-Funk?
Hapana, producer sio P-Funk. P-Funk ni msimamizi. Anasimamia kazi yetu. Maproducer ni tofauti tumefanya nao katika hiyo albamu, ina maana ina maproducer tofauti, Easy, XP, watu tofauti tofauti yani. Nyimbo zipo 12, albamu na video 12.
Sawa, mtaendeleza project zenu kama kundi kama ilivyokuwa awali au mtakuwa mnafanya pia kazi kama solo artist?
Obviously kila mmoja hapa ana albamu yake mwenyewe tofauti, lakini hii ni project ya watu watatu. Kwa hiyo wategemea washabiki kwamba tutaendelea, kwamba mmoja mmoja atatoka. Nishamaliza albamu yangu, sijaanza bado kuifanyia advertisement baada ya project hii hapa.
Sawa, kutoka nyumbani ni nyumbani, mkiwa mmefanya kazi kama TMK mpaka sasa hivi kwenye TNC, experience ya kufanya kazi kama kundi kuanzia kipindi hicho na sasa hivi iko vipi?
Haya, siwezi kuizungumzia sana iko vipi, lakini mimi naona iko sawa tu vile vile. Game lazima liwe na change. Game lazima iwe na change, watu tunaangalia sana sana mashabiki nini wanataka basi. Ndio tunafanya.
Sawa, na kilichoongezeka ukitofautisha mziki wa zamani na mziki wa sasa hivi, wewe ukiwa kama mkongwe kwenye industry unaozungumzia nini? Kitu gani kimeongezeka tofauti na mziki wa zamani na mziki wa sasa hivi?
Muziki wa sasa hivi wa kuigana igana, watu wanaigana sana, unashindwa kujua nani huyu nani mpaka uangalie kwenye television. Lakini sisi tulikuwa hata kwenye television hutuoni, wachache sana wanatuona kwenye television, lakini tunakubalika kila sehemu, alafu hatufanani katika uimbaji.
Sawa, nikurudishe kidogo kwenye kuhusu ngoma yako ya Staki Dem. Idea nzima ilikuwaje na kwa nini ulichagua iwe Staki Dem?
Kipindi kile si bado mdogo, nilimpenda kweli mwanamke, mwanamke kaniadaa, ndio nikaumia, nikatunga ukweli, kwa sababu unajua kuna tofauti ya muziki wa sasa hivi na zamani. Zamani unajua mtu ulikuwa unasema ukweli, lakini muziki wa sasa hivi ni uongo.
Sawa, sasa Nature, hapa Bongo kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa na wewe mwenyewe pia unawakubali. Kuna generation kama tatu, kuna kizazi kipya, lakini pia kuna kizazi cha sasa hivi cha kina Dayo, cha kina Marioo. Unaweza ukatajia at least list ya wasanii watatu tu ambao unawakubali wanafanya vizuri sana kwa Bongo hapa?
Kwa wasanii huyo mtaja Marioo anajua kuimba, sio kurap. Kuna utofauti wa mwimbaji na rap, tofauti.
Sawa. Na labda kuna msanii yoyote sasa hivi ambaye unatamani kufanya naye collab, unaweza ukamtajia pia shabiki yako?
Kwa collab mimi naweza kufanya na msanii yoyote, lakini nataka awe underground ambaye hana jina.
Na
Lakini kuna swali moja huwaga nakupana nalo sana, swali moja katikati ya Diamond nani Konde Boy na nani mwingine Alikiba, nakupa utofauti wao. Utofauti wao, mmoja anaimba sana mapenzi Diamond, alafu Konde Boy yuko kote kote, muziki wake Alikiba unasikilizwa na watu wote wa rika zote, ndio tofauti wake ndio huo.
Sawa, chochote cha kumalizia kuhusiana na project yenu ya TNC kwa shabiki yako ambaye anakusikiliza kupitia Jogoo FM Radio?
Na pia wajipange sana, tunakuja kuharibu kuonyesha muziki jinsi gani watu wana flow na jinsi gani muziki unatakiwa wa maadili, kwa sababu sisi tunakuja kwa muziki wa maadili. Kwa hiyo wajiandae kabisa, yaani muziki tunaubadilisha, unakuwa sasa muziki kama wa Sikinde, tunabadilisha muziki, maadili yake yanakuwa katika staili kama ya Msondo, yaani kila kinachoongeleka kinafundisha jamii hivyo.
Sawa, asante sana.
Nakushukuru wewe ndugu mtangazaji bwana, kazi njema.
Haya, asante.
Okay.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.